Mwenyekiti, karibu sana. Sasa karibuni. Taenda juu kidogo. Jamani, sio kila mmoja aingie huku, wengine mnaweza mkaingia maeneo mengine tu, haina shida.
Haya mambo yamepakana CCM.
Wenzetu wanaona real time CCTV. Kwa hiyo treni ikishaanza kilichotokea wakati ule ni fix, mnaweza mkawa mnapigia kwa jirani. Ikianza kurudi au kama kuna tatizo lolote tunaliona hata kabla ya mtu nini, lakini vile kabla hata ya driver mwenyewe hajaiona. Kwa hiyo tunaweza tukasimamisha hapa hapa kwa kitu kama kile hakiwezi kutokea tena kwa teknolojia tulionayo. Kwa ni kitu kimoja muhimu sana jamani, ni serikali imefanya jamani. Sikii mwanzoni ya ni kingine ambacho ni muhimu sana. European Level 2 inaturuhusu, unajua katika kawaida sasa hivi kutoa treni hapa huwezi kuachia treni nyingine ndani ya section moja. Lakini hii inaturuhusu kuweka hata treni tatu ndani ya section moja. Na mkazi program kwamba distance yake iwe kilomita labda 5 kila moja. Mkisha program hapa driver hawezi kufanya chochote. Akijaribu kwenda haraka na slow down yenyewe. Ya, kwa hiyo hiyo ni technology. Na hapa tuna vijana mainjinia wengine inawezekana hawapo, lakini ukiangalia tuna vijana miaka, sina uhakika kuna mtu ambaye anazidi miaka 30 hapa. Bidi wazee tukae pembeni. Muachie vijana tukua kwa uharaka zaidi. Na kwa ujumla tu, kama kwa sababu sasa tumekuja, mngekuwa mmekuja tukakutana na mainjinia, nafikiri age profile inawezekana ikawa kwenye age miaka 30 na kurudi. That's the engineers ambao tunao hapa. Na lengo kubwa ni kwamba tunataka to build up ile skill experience. Hao watu wanapokuwa na miaka 10, 15 wako humu, wameshakuwa railway engineer. Vyuo vikuu vinafundisha maengineer, civil engineer, signaling, electromechanical engineer, mechanical engineer. Lakini ili kumfanya engineer yule awe engineer wa reli, at inachukua so minimum miaka 2 mpaka 3 na mtrain kupitia kwenye zile process, then he become a railway engineer. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Hassan amenipa pesa nyingi sana, zaidi ya dola milioni 300, tunajenga milioni 300 jamani. Hizo almost trilioni 1. Tunajenga Center of Excellence Dodoma kwa ajili ya kufundisha maengineer. Kwa ukitoka chuo kikuu kule, yes, utafly kama umepata first class, lakini it doesn't make you a railway engineer. Ukija hapa sasa tunasema tunakusilimisha sasa. Tunakupeleka kuwa reli, I mean engineer wa reli. Kitu kitu ishia hapa. Twendeni next. Nyuma hapa ni kwa ajili ya security. Na hapa kuna unapoona alama kama hizi, kuna command ambazo zinatumia mtu hawezi kuingia. As a matter of fact ni kwamba kama mtu akitaka kufanya chochote kibaya ni hapa kuanzia. Ndio maana kuingia hapa kidogo ni iko restricted. Kuingia kwa namba. Lakini movements ya treni zote kwa system ambayo tunaitumia GSML. Vijana wanaweza kujua GSM. GSML. GSML kuna R pale inaongezeka ya railway. Kwa frequency zetu haiwezekani mtu akaingilia. Sasa kwa vijana najua wanakuwa kidogo wanaweza waka break, lakini it's almost next to impossible. Kwa maana ya mawasiliano sisi GSML tunapozungumza kwa station master, kwa driver wetu, kwa station kwa station, kwa command, hakuna mtu ambaye anaweza akaingilia unless atakuwa it's impossible kwa sababu ya ile alama. Kwa frequency zetu haziingiliani na frequency zingine za kawaida. Lakini tuna European level 2. Sasa jamani, maengineer mnisamehe, na haraka kidogo. Acha nimalize yote. Na hivyo naona maengineer wanazungumza. Tuna European level 2. Standard ya kawaida duniani kote, kwenye Marekani, Europe na wapi.
Ile inakuwezesha unaiona treni in real time. Kuna treni unaweza unaziona in real time. Treni iko wapi? Hiyo, lakini vile kwenye screen hapa unaweza kuziona in real time. Lakini ile inaweza
Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na mwezi huu tutakwenda kuanza safari zake kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mmoja katika maelekezo yake kwa ndugu zetu wa TRC aliwaelekeza unapofika mwezi hii tayari TRC wao wameanza safari zao za treni. Na sisi kwa kuwa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu kubwa ni kufuatilia utekelezaji wa ilani na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulikuja kujiridhisha kwa kiasi gani TRC wametekeleza azimio ama maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nataka niwathibitishie ndugu waandishi wa habari kwamba ndugu zetu hao wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa yenye kutukuka. Tunapaswa kuwapongeza, tunapaswa kuwapigia makofi. Lakini kazi hii imetokana na msukumo mkubwa wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wake na uongozi wake kwao. Kama kuna swali jingine, karibu. Umemaliza maswali? Lete maswali.
Serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Na huyu alichozungumza amezungumza mwenyekiti tu wa UVCCM Taifa, lakini basically ni mjumbe wa kamati kuu taifa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana ugeni wake, tunafurahi sana vijana kututembelea. Sisi tumeshakuwa watu wazima kidogo, na message yangu kubwa ambayo nilizungumza kwamba ya yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwa ajili ya vijana. Sasa vijana, mnapoona treni kama hii mnaona nini? Mambo mazuri ya kupiga self au mnaona fursa? Serikali kazi yake kubwa ni kutengeneza mazingira, ku create environment ya watu kuweza kufikiri na kutengeneza pesa. Ndio kazi ya serikali hiyo. Na kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa kwa utashi wa rais wetu, nafikiri hiyo kazi ametimiza. Sasa kufikiri sasa ni wewe kijana. Kwa hiyo mimi nirudie tena, nawashukuru sana ndugu zangu, mwenyekiti kuja na wajumbe wote, kamati ya utekelezaji kuja kututembelea, na kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tunasikiliza kwa makini ni kwamba ameridhika na wenzake kwamba kazi imefanyika. Nafikiri na mimi kibarua changu nafikiri kama kiko salama vile, kwa sababu wangetoka hapa wanasema hawajaridhika, sijui kama ningeweza kulala. Asanteni sana. Hii picha msanii picha tumetumia mozaiki, tulitengeneza, tulipata mtu wa kufanya painting ukutani. Spain, sorry, Italy, Spain. Wametumia mosaic painting. Lakini zile picture, kuna picha ambazo ni halisia za baba wa taifa. Kwa sababu no reason hatujasoma historia tukaona kwa nini alikuwa anapenda sana kuja hapa kwenye reli. Lakini alikuwa anapenda sana kuja hapa kwenye reli. Kuna kama upande kwetu tuna workshop zetu pale. Kwa alikuwa anakuja kupiga story na technicians wetu na maengineer. Alikuwa anakuja kasho kabisa, amevaa ndala na hiyo nini hiyo fimbo yake. Na wakati mwingine kwa naambiwa wazee wa zamani ambao wengine walisha hawapo tena sasa hivi, lakini wapo kwa maana kwa live. Alikuwa ana spend pengine hata masaa matatu. Anakuja tu hapa na msafara wake, anaingia kule, anakaa nao, anapiga nao story. Sasa hii picha ilipigwa as a real picture. Kwa hiyo tulitoa kama ilivyo. Picha zile zilikuwa na treni zetu zilikuwa na namba. Hii ni treni za mvuke. Tumebakia nao moja sasa hivi kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hii picha alipiga real picture na tuna picha yake ambayo ni real katika nini kumbukumbu zetu. Yeah. Na tulio baba wa taifa want to decide kumweka hapa. Ndio rais pekee aliyesafiri na treni mara nyingi sana. Bewa lake tunalo, hamtaweza kuliona sasa hivi. Bewa lake tunalo ambalo alikuwa analitumia. Sasa hivi tumetengeneza lingine la Mheshimiwa Rais. Kwanza kutumia atatumia lile. Lakini la kwake tuliweka makumbusho sasa. Lakini ndio rais pekee ambaye amesafiri sana Mheshimiwa Benjamin Mkapa na yeye alisafiri kidogo na treni. Nitazungumza historia baadaye kidogo kwa kila rais alifanya nini kwenye mambo ya treni, lakini rais ambaye alipendelea sana kusafiri na treni alikuwa ni baba wa taifa. Na tukafikiri, nafikiri ni jambo jema kama mwanzilishi wa taifa letu akawa na picha yake hapo. Karibuni. Sasa naomba watu wa nini muachie, kwa sababu tunaingia tuna kutoka. Mkisema kila mmoja mcheke hapa itakuwa shida kidogo. Tunaomba tu muachie wapite. Afande, naomba muachie tu wapite.